Matokeo au mwenendo sahihi huleta ushirika wa karibu na Mungu kwa mwamini. Taifa likiwa linaenda katika mwenendo sahihi litakuwa shirika na Mungu. Mungu hataliacha hilo taifa. Familia ikiwa na mwenendo sahihi watatengeneza ushirika na Mungu. Mungu hataiacha hiyo familia yako. Ukienenda katika mwenendo sahihi kwenye kazi yako, Mungu atakuwa karibu na wewe kwenye hiyo kazi. Mungu hataiacha kazi yako. Zaburi 15:1-2 inasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani mtu ambaye atakaa pamoja na Mungu? Ni nani ambaye atakaa karibu na Baba aliye juu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni yule ambaye anatembea katika ukamilifu. Maana yake anaenda au anatembea katika mwenendo ulio sahihi. Ni yule, huyo ndiye atakayeweza kukaa karibu na nani? Karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza nikatolea mfano. Mimi Cosmas, kwa namna nitakavyoishi kumpendeza Mungu katika kuenenda kikamilifu katika mwenendo ulio sahihi, uwe na hakika kibaka hatakuwa na ujasiri wa kuwa karibu na mimi, kwa sababu tunakinzana. Giza na nuru havipatani hata siku moja. Mtu asiyefaa, mwesherati, hatakuwa comfortable kukaa na mimi. Yaani hata akikaa na mimi atakuwa anajihisi tu kila wakati. Anakuwa anajishtukia kila wakati, huyu mtu sijui ananiwazaje, sijui ananifikiriaje. Sijui kama unanielewa. Hujawahi kutana na watu kakaa nao unakuta hana amani. Hana amani. Hana uhuru. Maana yake kuna vitu vimekinzana hapo. Ushirika umegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Umegoma. Na vile vile wewe pia unaposhindwa kutembea katika mwenendo sahihi, hautakuwa na ujasiri wa kumsogelea Mungu. Hautakuwa na ujasiri wa kuwa karibu na Mungu. Hautakuwa na ujasiri wa kuwa karibu na nani? Karibu na Mungu. Ninakuhakikishia hautakuwa na ujasiri wa kuwa karibu na Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini wale ambao wataenenda katika haki, wataenenda kuyafanya yale ambayo Mungu ameagiza, wakiwa karibu na Mungu wanafurahi. Yaani watakuwa comfortable kuwa karibu na Mungu. Na tena watakuwa na shauku kuwa na karibu na Mungu. Watakuwa na shauku kutengeneza ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenendo wako ndio utakaoamua kuwa karibu na Mungu. Kuongea kwako hakumvutii Mungu kusogelea. Lakini mwenendo wako ulivyo sahihi ndio utakavyoamua kwamba Mungu awe karibu na wewe au asiwe karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo namba 5 nasema matendo sahihi au mwenendo sahihi huonyesha maisha yaliyojaa tunda la Roho. Tunda la Roho tunalifahamu. Wagalatia 5:22-23. Mtu anayetembea katika mwenendo ulio sahihi, matunda ya Roho yatakuwa ndani yake. Atakuwa anatembea katika tunda la Roho. Sijui kama tunaelewana. Ngoja tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya watu wa Mungu. Mtu mwenye mwenendo sahihi anakuwa na maisha yaliyojaa tunda la Roho. Huyu mtu atakuwa na upendo. Huyu mtu atakuwa mvumilivu. Huyu mtu atakuwa na upole. Huyu mtu atakuwa na kiasi. Atakuwa ni fadhili, anafadhili. Atakuwa anafurahia kusaidia wengine kwa namna uwezo alionao, kwa jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fadhili si ni kusaidia, kusapoti, kuwezesha.
Ninapozungumzia kuwezesha, sizungumzii tu kupewa hela. Kuna namna ya fadhili nyingi. Mfano, mtu mwenye mwenendo sahihi akiwa na tunda la Roho, maisha yake atakuwa amejaa tunda la Roho. Atakuwa na shauku ya watu wengine kumtumikia Mungu katika kweli au katika roho na kweli. Atakuwa na shauku ya kuwasaidia wengine wajue namna ya kumtumikia Mungu. Hivyo vyote ni kufadhili, kuwezesha, kusapoti, kumsaidia mtu ambaye hawezi kufanya kitu fulani na unamwezesha, anaweza akafanya, anaweza akatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utatambua kwamba huyu mtu ana tunda la Roho ndani yake, kulingana na jinsi anavyotembea, kulingana na jinsi anavyoishi, kulingana na mwenendo wake jinsi ulivyo. Utatambua kweli huyu ana Mungu, kweli huyu ana tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Ninahitimisha kusema kwamba mwenendo sahihi si matokeo ya juhudi ya mwanadamu. Usije ukafikiri kwamba mwenendo sahihi ni matokeo ya juhudi ya mwanadamu mwenyewe, kwamba amepambana akawa na mwenendo sahihi. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Bali mwenendo sahihi ni matokeo ya juhudi ya mwanadamu plus kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni juhudi zake mwanadamu katika kufata mwongozo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ndio matokeo ya nini? Ya mwenendo ulio sahihi. Usije ukafikiri una uwezo wa kupambana mwenyewe, kufurukuta, kufanya hivi na hivi, kwamba utakuwa na nini? Utakuwa na mwenendo sahihi, kitu ambacho hakipo. Bali mwenendo sahihi ni matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika eneo lililopo, katika maisha. Mwenendo sahihi ambao sasa unapatikana katika kuongozwa na Roho Mtakatifu utazaa au huzaa thawabu ya milele, na vile vile ni ushuhuda wa imani ya kweli kwa Mungu wako. Sasa unaweza ukatafakari neno hili ambalo tumejifunza leo, alafu ukaona matokeo ulionayo ni matokeo ya aina gani. Kuna watu ni matajiri, kuna watu wamefanikiwa sana, kuna watu wameinuka sana. Pamoja na kuinuka kwako, hebu kaa tathmini. Je, kuinuka kwangu huku kumetokana na mwenendo sahihi? Mafanikio yangu haya yametokana na mwenendo sahihi? Ukiweza kujiuliza hivyo na ukajipa majibu, sasa ni kuelewa nini unahitajika kufanya, maamuzi gani unatakiwa kuyafanya. Kama utagundua matokeo yako hayaendani na hayatokani na mwenendo sahihi, una maamuzi ya kubadilika na Mungu yuko tayari kubadilisha. Una maamuzi ya kugeuka na Mungu yuko tayari kusaidia kugeuka. Na kama matokeo ulionayo yanatokana na mwenendo ulio sahihi, una maamuzi ya kuendelea kumsihi Mungu azidi kukuongoza katika mwenendo sahihi. Huwezi jua mtego ulioko mbele yako au jaribu linaweza kukuta mbele yako. Je, unaweza kustahimili? Kuna mtumishi mmoja nikamsikia anamfuatilia sema kwamba kuna wakati mwingine taabu au majaribu au changamoto hautaweza kuzuia kwa jina la Yesu, ila utahitaji kuomba nguvu ya kustahimili zile taabu. Utahitaji kuomba nguvu za kuweza kustahimili hizo changamoto ili uweze kuvuka salama. Wakati hizo changamoto hazitatoka. Hata uombe maombi ya kiasi gani hazitoki. Ila sasa unachotakiwa kutambua ya kwamba nyakati kama hizo au wakati kama au katika nyakati hizo unapaswa kuomba nguvu ya kuweza kustahimili hayo machangamoto, hayo sijui mazito, uweze kuvuka salama. Mwenendo wako usiharibike, mwenendo wako usiende mrama. Mungu wangu uliye mwaminifu, tunakushukuru wewe Jehova ile, kwa kuwa ni Mungu unayesikia na ni Mungu unayetenda. Sifa na utukufu ni kwako Jehova ile, ni kwako mwamba wa vyote. Ninasema asante kwa fadhili zako. Asante kwa neno lako ile ambalo Bwana umekuwa pamoja na sisi. Umezidi kutufundisha watoto wako. Umezidi kusema nasi e mfalme falme. Umezidi kunena nasi Jehova ile. Umezidi kunena nasi mwamba uliye mkuu. Tunahitaji Bwana majeshi kuwa na matokeo yanayotokana na mwenendo ulio sahihi kwa ajili ya utukufu wako Mungu le hai.